Kipindi kinachoangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Katika neno maadili tunapata kutazama vitu vingi sana ambavyo vimebeba neno hili maadili, ikiwemo hekima, busara, adabu, bila kusahau uwajibikaji ambalo lipo ndani ya neno maadili. Tunaangalia basi ni kwa namna gani tuendelee kuyaishi maadili yetu ya Kitanzania, kwa namna gani yamemong'onyoka, nini vyanzo vya kumong'onyoka kwa maadili na nini tufanye ili basi tuweze kuyaweka kwenye mstari maadili yetu ya Kitanzania. Langu jina ni Mary binti wa Yuda na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, na siko peke yangu ndani ya studio, nipo naye mwanasaikolojia
Semeni Lukaga, the counselor.
the counselor.
Yeah.
Haya, yeye atatupitisha pale tunapopita akiwa kama mzazi mlezi, lakini pia kisaikolojia zaidi.
Eh,
Kwa nini imekuwa hivi? Why, tufanye nini sasa?
mm,
Ni kujuza tu kile ambacho tunakizungumzia leo, yani mada yetu ya leo ni kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kuchangia mmomonyoko wa maadili. Kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kuchangia mmomonyoko wa maadili. Karibu sana tuwe sote mpaka tamati. Kwako mwanasaikolojia.
Naam.
Tumekuwa tukisikia huyu ana tatizo la afya ya akili, afya ya akili.
Eh, eh.
Kwanza tufahamu afya ya akili ni nini na kwa namna gani inaweza kuathiriwa.
Okay. Kwanza akili yenyewe ni sehemu ya uumbaji. Akili ni sehemu ya uumbaji na tunasema ndo injini kubwa ya inayoweza kutafsiri maisha kwa ujumla, kuanzia mtu mwenyewe, tabia za ndani na za nje, lakini pia na anapokutana na watu wengine au anapokuwa anakabiliana na mazingira.
Okay.
Kwa hiyo akili si kiungo kwamba labda kiko kwenye mwili unaweza ukakishika ukakiona ukafanyeje. Hapana. Hili ni zao la ubongo ambalo linazalishwa kutoka kwenye ubongo. Sasa ubongo ndo kiungo ambacho kiko katika mwili wa binadamu, katika kichwa. Kwa hiyo tunasema ni zao la ubongo. Ubongo unapokuwa ubongo ndio unaochakata hii akili. Kwa hiyo akili ni uwezo wa kutafsiri, uwezo wa kung'amua, uwezo wa kuwaza, uwezo wa kutathmini pamoja na kufanya maamuzi na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukisema afya ya akili tunasema huyu mtu kwenye baadhi maeneo matatu kama manne hayuko, yani kama ana tatizo la afya ya akili, au tukisema afya ya akili ni kustawi kwa akili yenyewe, kwamba katika maeneo manne mtu awe ni mtu ambaye anaweza kuinteract vizuri na watu, yani anaweza kuingiliana vizuri na watu, lakini ni mtu ambaye anajitambua, ana uwezo, ni productive, ana uwezo wa kufanya kazi yani ana uwezo wa kufanya kazi kwamba kwenye jamii si bure.
Okay.
Lakini pia tunaangalia baadhi ya maeneo kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo bila shinikizo kutoka nje. Yaani ni mtu ambaye anaweza akajicontrol, anaweza kufanya hiki, anajitambua, anajielewa.
Kwa kifupi anajielewa.
Hiyo ndo afya ya akili.
Okay.
Sasa tukisema huyu mtu ana matatizo ya afya ya akili, maana yake inaweza ikawa ni ugonjwa au inaweza ikawa ni changamoto.
Ya afya ya akili, yes.
Kwa sababu hiyo changamoto na ugonjwa kwenye afya ya akili viko tofauti.
Okay.
Magonjwa ndo wale ambao unakuta labda ameshafikia stage ambayo lazima atumie dawa au anapata therapy kila siku au kila wiki au kila mwezi, anahudhuria kliniki. Lakini zile changamoto ni ambazo mtu hata leo tunavyozungumza, kuna mtu anatutazama hapa katoka kazini anazo.
Okay.
Labda kavurugwa kule na wafanyakazi wenzake na nini, anazo. Hizo ni changamoto. Kwa hiyo tunaposema afya ya akili tunamaanisha ule ustawi wa mtu ambaye anajitambua kwa ujumla katika maeneo yote, katika engo zote kibinadamu. Matatizo ya afya ya akili kama nilivyosema kwamba lazima akili nayo ina mikwaruzo, ina changamoto kama ilivyo afya ya mwili. Unaweza kuwa unafanya shughuli zako lakini una majeraha kwenye mguu, unasikia maumivu. Akili nayo sometimes unaweza kuwa unafanya mambo yako lakini mawazo yako, akili yako haiko vizuri. Kwa hiyo ndo utakuwa unasongwa songwa na mawazo sometimes si sonona, lakini hiyo inaweza ikakuwa zaidi ikaja kusababisha matatizo mengineyo.
Okay.
Nafikiri huko mbeleni kwenye mada tutazungumza.
Naam, mtazamaji ukitazama unaweza kusema ni Maisha Clinic. Hapana, hii ni Tumaini Jipya, lakini mada yetu imetufanya tudadavue afya ya akili ni nini na namna inavyoweza kuathiriwa. Mada ambayo tunaizungumzia leo inasema kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kuchangia mmomonyoko wa maadili. Sasa sijui kasema mbona kama Maisha Clinic? Hapana. Hili ni Tumaini Jipya, kipindi hewani mtazamaji, na moja kwa moja tunaelekea kwenye sababu sasa.
Naam.
Sababu ambazo tunazitazamia ama tunaona hizi zinaweza kuchangia mmomonyoko wa maadili yetu ya Kitanzania. Tukianza na mabadiliko ya kitabia.
Ni kweli kama mada yetu ilivyo na kipindi chetu Tumaini Jipya ni kwamba mtu anaweza akasababisha mmomonyoko wa maadili pale atakapokuwa ameshaathirika katika afya yake ya akili, hususan pale ambapo tunasema kuathirika kwenyewe kwa afya ya akili tayari kunaweza kuleta mabadiliko ya kitabia ndani yake, kwa sababu kuna tabia za ndani na tabia za nje.
How? Okay.
Tabia za ndani zinaweza zikafanya tukaziona huku nje kupitia matendo, kupitia namna muonekano na eza kupitia anavyotreat watu wengine. Sasa tunasema kwa mtu ambaye tayari ana matatizo ya afya ya akili, tutegemei kama ana tatizo ndani, nje huku tuone kitu kizuri.
Okay.
Kama ana shida ndani, huku nje tutaona pia matokeo ambayo yataleta shida. Kama ana hasira, tutaona maamuzi huku nje yatakuwa ya hasira. Kama ana chuki, tutaona pia ile reaction yake itakuwa ya chuki. Sasa hao wengine watapokea vipi? Bahati mbaya inaweza kuwa hawajui kama tayari ana tatizo la afya ya akili. Wanamuona kawaida kwa sababu wamemzoea pale kwenye familia nyumbani, lakini mwisho wa siku pengine yeye anaweza pia akajua au asijue kama tayari ameshaathirika. Lakini mwisho wa siku tunasema lazima zile tabia zitakuja kumwathiri yeye, lakini pia zinakuja kuathiri na watu wengine. Sasa hapo ndo ukute labda bahati mbaya kwenye familia pale hawajui, lakini wanaona kabisa reaction za huyu mtu ziko tofauti. Bahati mbaya zaidi kama watu wengine hawana elimu za kumtambua mtu haraka haraka kama ana matatizo ya afya ya akili au matatizo ya kisaikolojia, wanaweza kuanza kugombana au kumshinikiza au kumlazimisha vitu ambavyo pengine yeye anapinga, kwa sababu inafikia stage hawazi kama ninyi mnavyomuwazia, na yeye anakuwa anaona pengine nyinyi ndo mnaokosea. Kwa hiyo labda kama ni mtu ambaye ndo last say kwenye familia, ni mtu anayesema ndo msemaji wa mwisho, labda ni baba au ni mama, anaweza akawa anafanya tena maamuzi mengine pale nyumbani hata ambayo ni anavuruga utaratibu uliokuwepo. Nyinyi mnaona huyu mtu inakuwaje? Kwa mwisho wa siku inaweza ikasababisha kuleta madhara ambayo anaweza akaja kusababisha matatizo au mmomonyoko wa maadili kwa ujumla kwenye familia au pengine hata ofisini na maeneo mengine.
Okay.
Ndio.
Haya, hiyo ni sababu ambayo mabadiliko ya kitabia.
Mabadiliko ya kitabia, yani lazima huyu mtu ni rahisi kuonyesha tabia tofauti tofauti ambazo pengine hamjazizoea, alafu zinakuwa kama zinawapa alarm kwamba yani uwezo ukakaa na mtu mwenye matatizo ya afya ya akili alafu wewe usijue, lazima itakupa alarm tu kwamba hapa kuna shida.
Utasema yes, huyu uko sawa kweli? Haya, tunakwenda kwenye sababu ya pili ambayo inasema kutojali masuala muhimu, yaweza kuwa ya kiofisi ama ya kifamilia.
Naam. Yeah. Yes, kwa mfano kama hivi tukishatoka kwenye hiyo sababu ya kwanza kama mabadiliko ya kitabia, yale mabadiliko ya kitabia yanaweza yakaenda beyond kabisa.
Imekaaje? Yes.
Kwamba akawa ni mtu ambaye sasa ana yani katika maisha yake kuna namna ya kutozingatia vitu muhimu, vitu vya msingi, na huwa ni sehemu ya maisha yao watu ambao tayari anakuwa ameathirika kisaikolojia, kwa sababu tunasema afya ya akili inapokuwa imepata imeshindwa yani imepata tatizo, kitu ambacho kinazalishwa pale ni zile hormones au kemikali ambazo zinakuwa zinazidi kuzalishwa kwenye ubongo za aina hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Ndiyo maana mtu akiwa na furaha, ukitaka uboost furaha yake, muonyeshe tena mambo mazuri yanayoleta furaha. Lakini mtu akiwa na hasira, hebu ujaribu kureact kuonyesha kama unazidi kumuongezea hasira. Ndivyo hivyo homoni zinavyokuwa zinazidi kuzalishwa zile za hasira, au kama ni furaha ni furaha. Kwa hiyo hata yeye anapokuwa amepitia hiyo hali, kuna kutokuzingatia baadhi ya vitu vya msingi. Sasa kitu ambacho huwa kinakuja ni kwamba wale watu ambao wanakuwa wanaishi nao ndio watakao react.
Kwa mfano ilikuwa labda kila wiki ni mtu ambaye anafanya maemezi ya jumla ndani, lakini kumbe yaliyomkuta huko kazini, labda ana shida kazini au kuna mtu anamchanganya, kwa sababu lazima tuseme kuathirika kwa afya ya akili hakuwezi kuja tu from nowhere.
Yes.
Lazima kuna kitu tunaita stressor. Stressor ni kitu ambacho kinazalisha stress. Inaweza kuwa labda ni pale pale nyumbani au ni kazini au eneo lingine, anguko la kifedha, mahusiano au jambo lolote. Kwa hiyo anaweza akawa msiri asiwaambie, lakini mnaona kabisa kuna mabadiliko. Yaani kuna vitu alikuwa kwa sasa hivi azingatie, alikuwa anazingatia, kuna mambo muhimu alikuwa anafanya, sasa hivi hata kazi yake anaweza, kuna watu wanafikia hatua hata kazi yake anashindwa kwenda au anaacha kabisa. Mtu anaamua kuacha kazi kwa sababu ambazo haziwezi kueleweka vizuri. Kama ni ofisi yake binafsi, ni rahisi tena zaidi zaidi hata kusema anafunga hata wiki anajifungia ndani.
Okay.
Hataki kufanya kazi, au kama ni basi anaenda kazini kwa shinikizo. Sasa hiki kitu kinaweza kikaleta madhara hata kazini, kwa sababu anajua nisipokwenda kuna adhabu, nisipokwenda labda nitapewa barua ya nini, nisipokwenda anaweza kuwa anafikiria pengine familia yangu itaishi vipi, lakini hajisikii kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo muhimu kama hayo, kazi na mambo mengine hata nyumbani asizingatie sana. Mnaidiana kitu pale ndani, lakini unashangaa afanyi kama ilivyokuwa. Sasa mbaya ambacho huwa tunakisema, hawa anaoishi nao wanapoanza sasa kureact vibaya kwake negatively, bila kuanza kutafuta hivi shida ya haya mabadiliko ni nini. Kwa hiyo mtu na yeye lazima hata kwa sababu hayuko salama kichwani, hawezi kukuacha salama pia. Atakujibu vibaya, mtajibizana vibaya. Ndio tunasema sasa kwenye familia inaweza ikafikia hadi hatua wanagombana ovyo ovyo, kama ni baba na mama lakini wana watoto, inafikia hatua sasa mpaka kuachana, pengine wanaweka watoto kwenye mazingira magumu, watoto tena wanaanza sasa hawana msaada, aende kwa nani, wanaanza tena kujitafutia maisha. Ndio huko huko maadili yanaweza kuanza kuharibikia.
Yes.
Au mtoto anavyoshuhudia ugomvi wa kila siku, kwa sababu wengine hawezi katokea siku moja tu. Mtoto anashuhudia ugomvi wa kila siku wa baba na mama, anayabeba yale, anakuwa nayo, pengine hata kwenye mahusiano yake ukubwani ikaja kuwa tabu.
wa baba na mama,
Kwa hiyo akaona ni kawaida, kumbe Yes, ni sehemu mojawapo ya kuvunja maadili, kwa sababu pengine hatajali kama ataona baba yake kama role model, ina maana ataishi kwenye tabia za baba yake na hatajali zile tabia.
akaona ni kawaida, mbona baba na mama walikuwa hivi.
Lakini kama ataona mama yake ndo role model wake, vile vile atabeba yale yale aliyoyashuhudia. Yes.
Na mtazamaji, unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, na mada ambayo tunaizungumzia ni kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kuchangia mmomonyoko wa maadili. Niko naye mwanasaikolojia Semeni Lukaga the Counselor. Tunakwenda mapumziko, nitarejea, usiondoke.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na Na mtazamaji, nimerejea tena kipindi hewani ni Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, na tunaendelea kuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni kuijenga jamii na kuifanya jamii kuwa bora zaidi, na hata siku moja tuifanye dunia yetu kuwa paradiso. Na karibu sana mtazamaji, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuathirika kwa afya ya akili kunaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kwa namna gani tumeweza kudadavuliwa hapa na mwanasaikolojia Semeni Lukaga the Counselor ambaye niko naye siku ya leo. Lakini pia kwa ushauri, kwa wewe ambaye unahitaji ushauri kutoka kwa mwanasaikolojia, unaweza kuwasiliana naye pia ukapata tiba sahihi kabisa kutoka kwa the Counselor. Tunasonga mbele mwanasaikolojia.
Naam.
Tumeangazia sababu mbili ambazo ni mabadiliko ya kitabia, lakini kuto kujali masuala muhimu yao ya kifamilia ama ya kiofisi.
Yeah. Ndio.
Sasa tunakwenda kwenye sababu nyingine ambayo ni ugomvi. Hii imekaaje?
Naam. Kwa mtu ambaye tayari ameshaathirika kisaikolojia, yaani kugombana ni sehemu ya tabia zao.
Na ni kinyume cha maadili kwanza ugomvi.
Kwanza ni kinyume cha maadili, lakini ni sehemu ya maisha yao.
Okay.
Yaani tunaposema mtu ambaye tayari ana matatizo ya kisaikolojia au ya afya ya akili, yaani negative ndo zinakuwa nyingi, yaani hasi ndo zinakuwa nyingi kuliko positive.
Okay, kwake. Yes.
Kwa hiyo ugomvi wenyewe tu ni mmomonyoko wa maadili, lakini inakuwa ni sehemu ya maisha.
Yeah.
Kwa mfano kuna watu ambao wakati mwingine nawasiliana nao na nini, anakwambia kabisa tabia ilianza hivi ikaja hivi ikaja hivi, sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo kuna mtu kabisa anakataa wazazi wake. Anawaambia kabisa nyinyi hamnipendi na nyinyi yawezekana sio wazazi wangu. Niambie wazazi wangu wako wapi? Ni mtu ambaye pengine alikuwa anafanya shughuli zake, bahati mbaya kazi imeisha au kafukuzwa na nini, au imetokea changamoto au aliugua, karudi nyumbani kakuta nafasi ishachukuliwa na vitu kama hivyo. Sasa pengine anaona hata wazazi hawana msaada au kuna namna wanavyo react kwake, ndo kama hivyo tunavyosema, pengine hawajafahamu. Hata jana tu nimetokea kukutana na kesi kama hiyo. Mama anasema mwanangu ana miaka zaidi ya 50. Kwa sababu mama ni mtu kama wa miaka 70 na kitu hivi kwenda 80, miaka zaidi ya 50 yupo tu, yani si mtu wa kwamba labda ataleta mtoto au tumeona mtoto labda tumeona nini.
Ni wa kiume mwanae.
Yeah.
Kwa hiyo mama anataka mjukuu.
Sasa mpaka umri huo wewe unafikiri vipi? Lakini yule mtu ni kwamba mpaka hapo keshaathirika. Kwa sababu baada ya maelezo yake tu nikamwambia mbona sasa huyu ana tatizo?
Okay.
Huyu ana tatizo, kwa hiyo si akasema mimi kwa kweli nilikuwa sijui. Ni baada ya kuwa amenisikiliza kwenye redio kule. Kwa hiyo nikamwambia kwamba haya mambo yapo, na pale amesema ugomvi wameshagombana sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati mpaka jana anaongea anasema amsalimii. Sasa hivi mtoto kutomsalimia ni maadili?
Mzazi. Hapana.
Sio maadili.
Yes.
Lakini hawa watu huwa anasema japo tunaongea hizi mada kwa ajili ya kurekebisha mambo katika jamii, hatutakiwi kuwalaumu kwa sababu ule ni ugonjwa. Ndio maana tunasema kuathirika kwa afya ya akili inavyoweza kupelekea mmomonyoko wa maadili.
Unajuaje sasa huu ni ugonjwa?
Kwa sababu ipo hivi, kuna matatizo ambayo si kwamba mtu katumia madawa ya kulevya, si kwamba mtu kanywa pombe kupindukia au kawa addicted au kavuta bangi, ambayo tunaita psychosis problem, ambayo yanatokana aidha na anguko la kiuchumi, yanatokana na labda mahusiano yake kuvurugika, alikuwa apendi, yanatokana na vitu vingine tofauti kabisa na masuala ya madawa au vilevi. Hiyo tunaita psychosis problem. Sasa wapo watu ambao wanapata matatizo kupitia hiyo. Kwa hiyo hawa hatuwezi, yani lazima tu ukishajua kwamba ana tatizo ujaribu kujua chanzo. Avuti sigara, anywi pombe, ajihusishi na madawa kulevya wala chochote wala nini wala nini, lakini amepata hiyo shida. Sababu haichagui, anaweza kuwa mwanaume, mwanamke, anaweza kuwa babu, anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa mtoto. Kwa hiyo tunasema ugomvi ni rahisi kutokea kwa sababu pengine hawa watu wanaoishi nao hawajui, lakini hata yeye anavyokuwa sasa anawatafsiri wale ni tofauti. Yaani kuna magonjwa baadhi anakuwa anaona vitu halisi kama sio halisi, anaona vitu ambavyo sio halisi kama ni halisi.
Kwa hiyo hata namna mnavyomtreat pale nyumbani, mnaweza mkamletea chakula akaona mmempa chakula kidogo sana, wakati ni chakula kingi, na kabla hata ajala anaona hiki siwezi kushiba, yani mimi ndo ananipa kidogo hivi.
Kumbe nalo hilo ni tatizo.
Ni matatizo.
We.
Unakuta huyu mtu mnaweza kwenda naye, labda mmeenda naye kanisani, lakini mko kwenye ibada akashtuka tu kwamba huyu mtu aliyepo huku na huku, hawa watu ni wabaya, wanaweza tena wamekuja kunidhuru. Kwa hiyo wanasubiri tu labda nitoke kanisani wanidhuru. Unaweza ukashangaa akatoka kwenye ibada akanyanyuka akaondoka. Ni watu ambao
Anakuwa mtu wa kujistukia stukia tu kila wakati.
Yani anaona kabisa ndivyo maisha yalivyo, kwamba eza mimi nafuatiliwa. Kuna matatizo mengine ya kisaikolojia kupitia huko huko. Anaona tu watu wamenyanyua simu au mtu ananyanyua simu anaongea, kwa sababu yuko mbele yake, anajua huyu mtu anaweza kuwa anampigia adui yangu aje anidhuru. Yes. Kwani hujawahi kusikia watu wanakimbia? Alafu ukiona anakimbia hata watu hamuwaoni, lakini yeye anakuwa anaona kama kuna watu wanam.
Najua.
Kwa hiyo matatizo haya yapo ya nyanja nyingi, na anaweza akaingia kwenye familia au hata ofisini mtu akapata tatizo au mahala popote yakasababisha maadili kumomonyoka kutokana na zile reaction, kwa sababu hauishi peke yako, unaishi na watu. Unaleta tabia kama hizi, watu hawajui lolote, hawaelewi chochote, mwisho wa siku na watareact kwako vibaya.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwepo na anguko la kitabia, anguko la kimaadili kutokana na mtu tu kwa sababu alikuwa na matatizo ya afya ya akili.
Okay.
Yes.
Nimewahi kukusikia ukisema kwamba mtu mwenye tatizo la afya ya akili mara zote hata kama akimsema mwingine huwa anasema ukweli.
Mara nyingi au ukikuta analalamika au anazungumza kitu nyumbani ni kweli.
Lakini Yani kusema, yani kumsema mwingine.
Yes, mara nyingi wanaongea kitu ambacho ni kweli. Unajua,
Na vipi kwa wale ambao wanaongea uongo?
yaani mtu ambaye ameathirika kisaikolojia katika afya ya akili anaongea uongo. Yaani asilimia kubwa wanaongea ukweli.
Okay.
Kwa sababu unakuta elimu hatujawa nayo sana katika jamii zetu. Kwa hiyo ile treatment anayopewa, kwa sababu kuna wale watakaogundua huyu wanamuita labda chizi, dishi limeyumba na nini. Kwa hiyo kuna vitendo watamfanyia.
Fuse imekatika, hujamaliza majina.
Wengine mara sijui
La kwanza dishi limeyumba, fuse imekatika, chizi.
fuse imekatika, sijui nini. Lakini si kitaalamu huwa hatupendi kuita hivyo.
Okay.
Lakini ni majina ambayo yapo. Ukisema hivyo ndo watu watazamaji watajua kirahisi kwamba yuko katika stage gani. Sasa tunasema anachoweza wale watu wakiongea huwa wanaongea ukweli sana, kwa sababu huwa wanaongea vitu ambavyo ni kweli zaidi. Kwa sababu gani? Kama kesha tafsiriwa kwenye familia kwamba wameshamjua kwamba huyu mtu yuko hivi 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 na hivi, hata treatment inakuwa sio nzuri. Wengi wananyanyapaliwa.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kushangaa tu wanaanza kumpa chakula ale peke yake, yani hebu mpelekeeni chakula kule, wakati mlikuwa mnakula meza moja. Kwa hiyo anakuwa mnaweza ukaongea naye akakwambia kabisa mimi hapa bana, yani tena wanawazidishia hali ile kuwa mbaya zaidi, na ndio maana wengi wanakuwa wakorofi. Anaweza akaamua tu siku hiyo anaamka ndani pale, anavunja vyombo, anavunja vitu, anavunja vitu. Kama kuna vitu vyake anaona kabisa mnavitumia, anaharibu. Mtu anaenda kufungwa kamba, anapelekwa hospitali kwa sababu kafanya fujo pale nyumbani, lakini anaumwa, lakini sio kwamba anakuwa tunasema top kwamba hajielewi. Kuna vitu vingine wanakuwa wanavijua. Kwa hiyo unaweza ukakaa naye ukazungumza naye, kwambia kweli mimi napitia changamoto 1 2 3, lakini hata nyumbani hapa nimeshaona mabadiliko yako 1 2 3. Kwa hiyo ni wanaongea sana ukweli kuliko asilimia chache zile ambazo anaweza akadanganya.
Okay.
Naam.
Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya kipindi hewani na ni mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Tukiendelea kusonga mbele katika mada ambayo tumeiweka siku ya leo ambayo inasema kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kuchangia mmomonyoko wa maadili. Haya, kabla tujaelekea tamati, naona muda naona tutupa mkono.
Naam. Naam.
Tumalize na sababu hii nyingine, kuto kujithamini au kutothamini wengine.
Thamini watu wengine. Yes, ni sehemu pia ya maisha yao. Unaona kila kipengele tunachotaka kuzungumzia kiko katika negative way.
Kinawahusu sana. Yes.
Kwanza anakuwa anatafsiri kwa sababu uwezo wake wa kutafsiri sasa yule kutokana na msongamano wa mawazo, ile sonona na nini, changamoto anazokutana nazo, ile hali ya kutafsiri mambo kidogo inakuwa iko chini. Kwa hiyo anaweza pia wakati mwingine yeye kujijali ikawa kwake isiwe issue sana. Kwa sababu yani anaona sio priority.
Kuna vitu ambavyo anaweza akaconcentrate navyo. Kuna wengine anaweza akawa ni mtu ambaye ana concentrate na kitu kimoja tu. Yani pale nyumbani akiamka, kama atakuwa ni mtu wa bustani, ni bustani, yani ndo kazi yake atakokuwa anaifanya, hata jali vitu vingine. Kuna baadhi ya magonjwa ya afya ya akili ambayo hata ukimpa kuosha kikombe anaweza akaosha hata lisaa zima. Yaani unamuona anaosha, anarudia, anaosha, anarudia, anaosha. Yaani anaweza akapata concentration kwenye jambo moja.
Moja.
Kwa hiyo inaweza ikampelekea kwamba yeye kila siku atakuwa anafanya hilo jambo. Kila siku atakuwa anafanya hilo jambo. Kwa hiyo mnaweza kushangaa kuona ni mtu ambaye hajithamini, yani kuna kitu tu anaweza akachagua kitu kimoja tu cha kujithamini. Wapo wengine ambao atathamini tu usafi, yani utakuta yeye muda wote ni usafi, smart, lakini vitu vingine hawezi kujali, hata watu wengine hawezi kujali.
Very smart. Yeah.
Sasa let's say ni mtu ambaye anasimamia familia, labda alikuwa baba, alikuwa mama, au ni kijana pale alikuwa anahudumia familia yake na nini. Anaposhindwa kuthamini watu wengine au kujithamini yeye, lazima tu hakutakuwa na mambo hayatakwenda vizuri kwenye familia. Kwa hiyo hilo pia linaweza likasababisha kutelekeza familia, kutelekeza watoto, kutelekeza mke, au kama ni mwanamke kumtelekeza mwanaume. Tunasema hapo tayari kuna doti za kuunganisha zinazoweza kuja kupelekea matatizo ya maadili kumomonyoka kwenye familia au sehemu nyingine. Na kikubwa tu mimi niwaambie watu kwamba matatizo ya afya ya akili yapo na ni halisi, yana tiba, ndio yana tiba.
Yana tiba? Tiba yake iko vipi?
Psychological yana tiba. Kuna tiba ambazo tiba ya stage ya kwanza ni kukaa na mtaalamu wa matatizo ya afya ya akili, mtaalamu wa saikolojia, tunaita saikolojia tiba. Mtaalamu unakaa naye anakufanyia tathmini, akigundua kwamba hii shida yako inahitaji stage nyingine, anaweza kufanyia hata referral, anakuelekeza hospitali au anakupeleka hospitali, unaenda. Lakini kuna matatizo ambayo kama changamoto na nini unaweza mkazimaliza kwa mazungumzo. Tunasema kama mawazo ndio yanayokusumbua, mawazo yanatibiwa na mawazo. Yes. Ndio maana mwanasaikolojia mpaka hata kama atapewa dawa, dawa ni za kupoza mwili, kupoza akili, I mean kupoza ubongo, kwa sababu ubongo ni kiungo, utapata zile effect ya ile dawa, side effect ya ile dawa ambayo labda ni positive.
Ndio.
Itapumzisha mwili, mtu atalala. Lakini sio kwamba zile dawa unazopewa zitaenda kutibu tatizo lako ambalo liko kwenye akili. Kwa hiyo matatizo ya kisaikolojia hayatibiwi na dawa, yanatibiwa una mawazo utatibiwa na mawazo.
Okay.
Fikra zimevurugika utatibiwa na fikra positive. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo huduma zipo, watu watafute huduma, na nafikiri kuna mlipuko mkubwa sana sasa hivi unakuja taratibu na watu wanashuhudia. Ukitaka kujua, toka tu siku moja nenda kwenye hospitali zetu kubwa hizi. Uombe tu, naomba kusalimia watu kwenye odi au ujue tu taarifa mbili tatu kutoka kwenye maodi haya ya vitengo vya afya ya akili. Utakuwa yani utatoka pale utakuja kusema ngoja nilinde afya ya akili.
We.
Yes, muhimu sana.
Tunailindaje sasa afya ya akili kwa faida yangu na mtazamaji?
Of course kulinda afya ya akili kwanza ni kujiepusha sana na vitu ambavyo tunaita stressor. Yaani kama unaona kuna kitu ambacho kinaweza kikanisumbua, hebu jaribu kuepuka.
Okay.
Hata kama unakikabili, hakikisha una elimu ya kutosha, una maarifa ya kutosha kukabiliana na hicho kitu. Kuna mambo mengine si ya lazima sana, yani mpaka uyafuatilie au uyafanye.
Mwisho hata kuangukia bure.
Sometime jaribu kuepusha vitu, isiwe kila kitu wewe
Unakitamani tu mpaka na wewe ufanye.
Yes, kuna vitu vingine sio lazima uforce. Yani relax, ishi kwa kurelax, kuwa mwepesi tu katika maisha.
Kwa kifupi tunasema ishi maisha yako.
Ishi maisha yako.
Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya kipindi wani, lakini tunafikia tamati sasa. Asante kwa kuchagua Tumaini Jipya, asante kwa kuendelea kutazama Tumaini TV. Mimi ni kushukuru mwanasaikolojia Semeni Lukaga, lakini kuna mtazamaji pale amekusikiliza vema sana, anatamani kufahamu walau nambari yako na wapi unapatikana.
Asante, nashukuru pia. Naam. Okay, Okay. Mimi niko hapa Tabata, Dar es Salaam. Simu yangu ni 07 43 43 71 58.
Rahisi kabisa, rudia tena.
07 43 43 71 58. Kipiga atakuwa amenipata mimi moja kwa moja.
Haya, mimi Amina. Mimi nimalizie kwa kusema tuendelee kulinda afya yetu ya akili ili tuepushe Mmomonyoko wa maadili, sababu ambazo zitapelekea kumomonyoka kwa maadili. Na mada ambayo tulikuwa tukizungumzia leo, tuliangalia kuathirika kwa afya ya akili na namna kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Tumepitishwa, bila shaka umepata kufahamu vingi mtazamaji, ambavyo ulikuwa uvifahamu. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Shukrani kwa cameraman Simon Peter na wote ambao wamehakikisha kipindi hiki kinakufikia ulipo. Asante. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tukutane tena. Mungu akubariki.